Left home at the age of 7. One year later, I live with an AK-47.
Emmanuel Jaal mara nyingi humulika maisha yake alipokuwa mtoto mwanajeshi, na inakadiriwa kuna watoto 300,000 wavulana na wasichana chini ya miaka 18 katika maeneo ya migogoro kote duniani ambao wanaishi na mawazo kama hayo. Lakini licha ya mateso aliyoshuhudia au alotenda, Jaal hafichi machungu yake wala haogopi kuwaeleza wanaohudhuria maonyesho yake undani wa maisha yake ya utotoni kama mpiganaji wa jeshi la ukombozi wa watu wa Sudan, SPLA. Anasema alinusurika kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu kuweza kueleza hadithi yake baadaye.
I believe I've survived for a reason to tell my story, to touch lives. Touch lives. I lost my father and mother in this battle. My brothers too perished in this struggle.
Jaal anasema anatumia muziki wake kusaidia malengo ya maisha yanomhusisha zaidi kuendelea ukatili nchini kwao, akitoa wito wa amani huko Darfur na Sudan ya Kusini pamoja na matatizo yanayokumba watoto. Alikuwa hapa Washington kwa ajili ya mradi maalum wa kuwasaidia wasichana kutoka mataifa maskini kuweza kupata kazi baada ya shule, mradi unaojulikana kama AGI unaogharimiwa kwa sehemu na Benki Kuu ya Dunia.
Nilikuja huku kwa World Bank. Wasichana World Bank na Nike wanataka kuongea na maserikali duniani, wasichana wapewe chance ya kusoma, wapewe chance ya kupata ma opportunity ndio wa compete kwa society. Ndio sasa nilikuja kuperform huko kwa World Bank.
She's like Michelle Obama, super mama. She's like Wangari Maathai, touching sky. She's like precious coffee, priceless trophy. She's like Angelina Jolie, changing lives.
Theluthi moja ya takriban wasichana 600,000 wanaoishi katika mataifa yanayoendelea hawasomi na hawana kazi kulingana na Umoja wa Mataifa. Kutanzua tatizo hilo, Jaal alianza fuko la kuwasaidia wasichana kurudi shule Africa Gua, na alipokuwa hapa Washington alimaliza mgomo wake wa chakula wa karibu miaka 2.5 akiwa anakula mara moja kwa siku ili kuchangisha fedha kujenga shule.
Jana ndio nilivunja hiyo fungo nilifanya, ilikuwa siku 622. Niliambia watoto shule huko Sudan, nikamwambia mimi nitakuwa nakula chakula moja, hakuna breakfast, lunch, jioni tu ndio nitakuwa nakula mpaka nitafute pesa ya kujenga shule yenu. Juu maana unajua sisi tu Sudan tumeharibiwa, shule hakuna, chakula inakuja inaletwa na UN juu zile vitu zinaweza kusaidia wananchi kujijenga. Kuna watu wako refugee, wa refugee camp hawasomishi. Sasa hiyo inamaanisha wana cripple nation yetu. In years to come tutakuwa tu watu wa danda mpaka mtu anaanza kufikiria mimi ni useless, mimi sina akili.
Ni mtu gani?
Unajua hiyo ndio inafanywa kwetu. Sasa ndio mimi nasema education ndio itatupeleka mbele and I'm willing to die for it.
Hivi sasa Jaal anaishi London na ananawiri upande wa muziki, lakini daima anamsifu mfanyakazi wa huduma za dharura wa Uingereza Emma McCune ambaye anasema aliokoa maisha yake kutoka kambi ya wakimbizi, ingawa alifariki mara baada ya kitendo hicho. Alihakikisha kwamba Jaal anapata msaada na uhitaji. Jaal anasema watu kama hao wanaifanya dunia hii kuwa mahala pema pa kuishi.
Kwa muziki mimi naeleza tu story yangu, story ya Africa, story ya vitu zenye inafanyika. Alafu tuna entertain kidogo, lakini hii album mpya mimi nafanya itakuwa funny kidogo.
Oh yeah, I'm looking for some people who's looking for peace. Maybe together we could make the war cease. Now we can send mankind to the moon and we can reach to the bottom of the sea. That's why it's really kind of baffles me that we cannot end wars and bring peace. And we cannot change the way people act. And we cannot change the way people think. So if we sit back, chill out and relax, civilization will soon be extinct. That's why I am.
I'm calling
I'm calling on the whole wide world.
On the whole wide world.
Come on, everybody. Come on, people. Would you help me?
Help me scream and shout.
Scream and shout, 'cause we want peace.